Kwa majina anaitwa Idrisa Ali Musa, ni meneja ubora kutoka Zanzibar Milling Corporation Limited, moja ya makampuni ya Said Salim Bakhresa and Company Limited. Sisi tunajishughulisha zaidi na uzalishaji wa unga wa ngano. Ni kiwanda pekee kwa Zanzibar ambacho kinashughulika na uchakataji na uzalishaji wa unga wa ngano hapa Zanzibar. Niko hapa ZBS kwa ajili ya kuja kuonyesha mafanikio ambayo tumeyapata katika tuzo za ubora ambazo zimeratibiwa na TBS kwa kushirikiana na ZBS hapa Zanzibar. Katika mchakato wa tuzo za ubora, ikumbuke kwamba hii ni awamu ya tatu sasa. TBS kwa kushirikiana na ZBS wanaandaa tuzo za ubora za kitaifa kila mwaka. Sasa mchakato wake unaanzia kwa kujaza fomu za maombi, lakini ili uweze kujaza fomu inategemea na kategori ambayo wewe mwenyewe unategemea kuomba. Katika ule mchakato kuna kategori kama tano ambapo inajumuisha wajasiriamali wadogo na wakati, lakini pia inajumuisha wafanyabiashara ama wazalishaji wakubwa. Sasa sisi kama kampuni ya Bakhresa tumeingia katika mchakato wa kushindania tuzo ya bidhaa bora ya mwaka kwa wazalishaji wakubwa. Sasa hatua ya kwanza ni lazima bidhaa yako ama huduma yako ambayo unaitoa iwe imepata ithibati ya waidha taasisi ya ubora ya Tanzania au ya Zanzibar. Kwa hiyo kipengele hicho ndio kitakufanya wewe sasa uweze kujaza fomu na kuweza kushiriki katika mchakato huu wa tuzo za ubora za kitaifa. Lakini tuzo hizi pia utakapofanikiwa inakupa fursa pia ya kuweza kushiriki katika tuzo nyingine za East Africa za kikanda, lakini pia za SADC ambazo zinaratibiwa kila mwaka na taasisi hizo tatu, TBS, ZBS pamoja na SADC pamoja na East Africa kwa ujumla. Faida ambayo inapatikana katika tuzo, kwanza ikumbukwe kwamba sisi ni mara ya tatu tunachukua tuzo hii ya ubora kwa upande wa bidhaa yetu ya Azam Special Buffalo, bidhaa maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mikate ya Buffalo. Sasa faida ambayo inapatikana katika kushiriki na unapofanikiwa kupata tuzo katika mchakato huu, kwanza inakupa ama inajenga uelewa kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanahitaji bidhaa yako kuona kwamba kweli bidhaa hii ni bora na inafaa kwa matumizi mbalimbali ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kupitia bidhaa yetu hii ya Azam Buffalo, tokea tumeanza kupata tuzo mwaka 2020, sasa tumeweza kukuza mauzo yetu ya unga huu wa Buffalo nadhani kwa 100%, na bahati nzuri ni kwamba sasa tumeanza kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, tumeanza kwenda mpaka kwenye soko la SADC. Tumeanza kusafirisha hivi karibuni tani kadhaa za unga huu wa Buffalo kwenda katika visiwa vya Komoro. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba ni tuzo hizi zimetujengea uelewa, umaarufu na kuaminika kwa wateja kwamba unga huu ni mzuri na unaweza kufanya kazi vizuri kwa mahitaji mbalimbali ya kibiashara. Sambamba na hilo, naomba kwanza nitoe shukrani kwa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS kwa sababu wao kupitia wao ndio imekuwa kama ni ngazi sisi ya kupandia na kufika katika kilele cha tuzo hizi za ubora, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali kwamba ili uweze kushiriki katika hizi tuzo ni lazima bidhaa yako au huduma yako iweze kuwa na alama ya ubora. Sasa sisi kwa Zanzibar tumethibitishwa na ZBS, ndio maana tumepata nafasi sasa ya kuweza kushiriki katika tuzo hizi. Kwa hiyo ZBS imekuwa kama ni mwalimu kwetu, imekuwa kama ni mlezi kwetu, na kupitia miongozo yake, kupitia na kutulea kwao, basi tumekuwa ni watu ambao mara kadhaa tumekuwa tukihamasika na yani masuala ya ubora kwetu sisi imekuwa kama ni utamaduni na ni lazima kwetu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara mbalimbali kutuamini na wakae mkao wa kula kwamba mambo mazuri zaidi yatakuja katika swala la ubora wa bidhaa zetu. Naomba nitumie fursa hii kuwashajihisha makampuni na viwanda mbalimbali ambavyo vinapatikana Zanzibar kuweza kwanza kuhamasika kuweza kujipatia alama ya ubora ya ZBS ili waweze kuingia katika mchakato huu wa tuzo za ubora, kwa sababu kupitia tuzo hizi wataweza kufahamika na kuweza kupata manufaa mbalimbali ya kibiashara.
Naitwa Tatu Suleiman, ni mkurugenzi wa Zaidat Product, ni wazalishaji wa vipodozi vya asili vitokanavyo na zao la mwani lakini pia na spice. Kwanza nashukuru Mungu sana kupata hii tunzo, Lakini jingine ningependa kuwapongeza sana ZBS pamoja na TBS kuwa wabunifu wa hizi tunzo, kwa sababu hizi tunzo kwa sisi wazalishaji zinatufanya kwanza tuaminike, lakini jingine tupate masoko. Kwa kweli nawashukuru sana. Lakini jingine ningependa sana kushukuru ZBS kwa sababu wamekuwa ni washauri wetu wakubwa sana, lakini pia wamekuwa ni wasimamizi wetu wakubwa sana. Lakini haya yote lengo kubwa ni kuhakikisha tunazalisha bidhaa bora na nzuri, lakini pia ni kuhakikisha tunapata masoko, lakini kuhakikisha pia wanalinda afya za watumiaji. Kwa kweli tunawashukuru sana. Na kwa kweli ilikuwa hatuna matumaini makubwa sana ya kusema tunapata hii alama ya ubora. Ilikuwa ni gharama ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwa mwanzo kabisa ilikuwa ni item moja tunaambiwa tutoe zaidi ya 700,000 na. Lakini tunashukuru serikali yetu kupitia ZBS waliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka bajeti kwa wajasiriamali wadogo au niseme kwa viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tulipata fursa ya kupunguziwa hizo gharama, na kwa sasa hivi kwa item moja inasimamia kama 50,000. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa kweli, na wameona ni muhimu mkubwa sana kwa wajasiriamali pia kupata kupima bidhaa zetu. Na sio kwamba labda hatuzalishi bidhaa bora, tunazalisha bidhaa bora sana, lakini ilikuwa hatuna uwezo wa kusema labda kila mjasiriamali aende kupima bidhaa zake. Kwa kweli tunaishukuru sana ZBS kwa hatua walioichukua mpaka sasa hivi. Lakini jingine vile vile tumepata hii tunzo, kwa kweli kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana. Kwa kweli kwa sasa hivi nahisi tutaongeza masoko zaidi na watu wataamini sana bidhaa zetu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Lakini jingine ningependa pia kuwashauri wenzangu, kwa sababu wajasiriamali kwa Zanzibar sasa hivi alhamdulillah watu wameelimika wengi sana, ni wazalishaji. Kwa kweli ilikuwa naomba inapotokea mashindano kama haya wajitahidi sana kushiriki. Kwanza wajiamini na wanachokitengeneza kwa kupitia ZBS wakiwa wasimamizi wao, kwa sababu ZBS tusiwaogope jamani, kwa sababu ni wadau wetu wakubwa sana, na kama ndio tuko katika sekta ya uzalishaji ni lazima watu kama hawa tuwe karibu nao. Kwa hiyo tuwe karibu nao na tupate kushiriki mashindano haya, na naamini tutapata kushinda kwa kishindo, na tutakuwa na viwanda vingi Zanzibar vidogo vidogo, na baadaye vitakuwa vya kati na vikubwa. Kama mnavyojua vijana wetu wanamaliza chuo hawana kazi. Sio kwamba wote wakimaliza waajiriwe na serikali, kwa kweli hamna ajira hizo. Ila ajira sisi wenyewe tunazo sisi, tunatakiwa tujiajiri, lakini pia tunatakiwa kuajiri hawa vijana wetu wanapotoka kule machuoni. Kwa kweli nashukuru sana, asante.